Mazao yetu yote ya kilimo yanapoteza identity yakitoka kwenye mipaka. Sasa tukiwa na soko, na hivi karibuni tutamshauri Mheshimiwa Waziri mimi tuwe na logo ambayo itakuwa cross cutting kwenye mazao yote ya kilimo. Yoyote anayenunua chai ya Tanzania, anayenunua kahawa ya Tanzania, anayenunua zao la Tanzania, mpaka mezani inapoenda kwa mtumiaji wa mwisho, ionekane kwamba this is a Tanzanian produce.
Na mnada huo unatakiwa uanze mwezi Machi mwaka 2021, mtazamaji wa TBC1. Hata hivyo, kwa upande wake mkurugenzi wa bodi ya chai nchini Nicholas Mawia na mjumbe wa biashara kutoka nchini Burundi Anaclet Birushabagabo wamesema uanzishwaji wa mnada wa chai jijini Dar es Salaam utasaidia pia nchi jirani kama vile Burundi kupata soko la uhakika la chai yake.
Lakini tunafanya kazi kwa karibu sana na wenzetu wa TMX ili kuhakikisha kwamba ile tarehe iliyowekwa tunaifikia.
Sisi Burundi tumefurahia gesi hii inapangwa kwa sababu itakuwa ni njia yetu karibu ambayo ita reduce cost kupitia bandarini ya Dar es Salaam.
Aidha, Bashe ameitaka kampuni ya AgriConnect kuhakikisha ifikapo Januari 15 mwaka 2021 watakutana na wanapeleka mchanganuo wa fedha za wafadhili wanazopata kutoka Umoja wa Ulaya ambazo zinakaribia euro milioni 5 na namna gani zinavyosaidia kutatua changamoto katika sekta ya chai.